Kule nyuma tulikuwa tunatumia sana vitabu hivi vya tenzi, kwa tunatumia kwa njia ya hii analog. Analog kwa maana kwa mfumo wa uchapishaji tu wa kawaida, unatengeneza kama kitabu mnaanza kutumia kanisani. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu teknolojia imekuwa ni kubwa, teknolojia imeenda pakubwa zaidi, sasa hivi tumeamua sasa kukileta, kukiingiza kwenye mfumo wa Google Store. Google Store kwa maana hiyo sasa viwemo kwenye duka la Google Store, ili kwamba unaweza ukakipata kitabu chetu cha Tenzi za Rohoni ukiwa na simu yako janja ya mkononi. Kwa namna gani unakuwa na simu yako ya janja ya mkononi? Ukiingia tu Play Store, ukiweza kudownload ukaandika Tenzi za Rohoni, utakutana na Tenzi ya Rohoni hiyo ya kanisa la Mennonite Tanzania, na unaweza ukaitoa na ukainstall kwenye simu yako na hatimaye ukaanza kuitumia. Na tenzi yetu tulioingiza, tumeingiza kila kitu. Kwa maana hiyo, kwa namna ambayo utajua kabisa kwamba wanaomiliki tenzi wanamiliki ni watu wa kanisa la Mennonite Tanzania, lakini pia ina imani ya mitume, ina zaburi, ina sala ya Bwana na ina sala yetu ya neema. Lakini pia ina dibaji, unakuangalia ni namna gani ambavyo nyimbo hizi ziliweza kuchapishwa, na sauti za nyimbo hizi na zenyewe utazikuta ziko ndani ya huo mfumo ambao tumeweza kuinstall kwenye simu zetu.
Kutokana na mifumo au na kizazi hiki, tulikuwa tunaimba zamani tumesimama, tukaona kwamba tufanyeje ili vijana wanazoea kukimbia mchaka mchaka, wanataka wacheze mipira. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ikifanyika hii tenzi inavyofanywa sasa hivi itakuwa imeleta tija kwa vijana wetu, kiasi kwamba ule mfumo wa kusema nimalize ibada haraka twende kwenye mahali kuna mwenzetu anazindua ngoma za aina yoyote, lakini anapokuja kanisani kwa muundo huu uliofanyika atatoka hapa hawezi tena kwenda sehemu. Kwa hiyo mimi nimeifurahia na naomba kabisa vijana kwa tendo hili waendelee kumtukuza Mungu kwa namna hii, kwa sababu imeleta tija sana kwa kizazi hiki. Kwa hiyo sisi wale wa zamani bado tutaendelea kuwemo, lakini bado tunafurahia hili jambo.
Upande wa kanisa, uzinduzi wa TENZI App utaweza kulitangaza kanisa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia watu wengi zaidi watafikiwa kwa sababu umerahisisha, lakini pia na gharama zile za ununuzi wa kitabu, lakini pia namna ambavyo watakuwa wamebeba vitu vingi kwa wakati mmoja.
Kitabu cha hard copy inakuwa vigumu saa nyingine sisi kama vijana kutembea nacho kila sehemu, lakini hii app inaweza ikatusaidia tukawa na urahisi sana kuaccess zile nyimbo, yani itatusaidia sana na tumeifurahia sana na tutaitumia sana ukilinganisha na vitabu vyenyewe vya kubeba mkononi.
Kwa utaachana na kusikiliza nyimbo, maana siku hizi mtu kwenye yuko WhatsApp nini, utajiburudisha kwa tenzi.
Kabisa kabisa kabisa, nitaitumia sana.
Mbali na nafasi ulionayo au cheo chako ulicho nacho au heshima yako ulionayo au maarufu wako ulionao, bado unamhitaji Yesu ili uongezeke thamani. Vyovyote ulivyo, unavyoheshimiwa huko mitaani, huko kazini, huko kwenye familia, huko kwenye ukoo, yaani vyovyote ulivyo, heshima yote ulionayo, hata kama unaheshimiwa sana, nataka nikwambie asubuhi ya